Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress.
Hapo ukikuja nikawa umeingia Amerika buda kwa Rick Ross.
Khaligraph Jones ni mwanamuziki anayefanya vyema kabisa humu Kenya, hasa katika kitengo cha hip hop. Anafanya vyema kabisa na kama mjuavyo he's OG, na hii wiki amekuwa akitrend sana. Hii ni baada ya kuonyesha progress ya nyumba yake ambayo anaijenga, a multimillion mansion. OG alianza kujenga hii nyumba yake mwaka uliopita, na hapo hii wiki alishare kwamba hii nyumba yake ishakamilika, kitu ambacho wamebakisha ni interior decorations tu. Khaligraph Jones alienda mbele na kualika marafiki wake wa karibu ambao walimpa hongera na kusema kwamba amefanya jambo ambalo kila mtu amekuwa akitaka kulifanya lakini inakuwa vigumu. Na pia Khaligraph Jones alienda mbele na kuweza kuinvite wazazi wake katika hii mansion yake, kitu ambacho kiliweza kutrend na kuspark reactions kwenye mitandao ya kijamii. Wengi walienda mbele na kusuggest na kusema kwamba hili jumba lake linakaa mall kwa sababu jinsi ambavyo limejengwa. Comments kadha wa kadha ni kama hizi. Kuna huyu kaka anaitwa Geseka Samuel ambaye alisema we ndani inakaa Bomas of Kenya. Equalizer Vocals naye akasema kama hii ndio kuchill, wacha ikae. Na kuna huyu anaitwa Eric Mboya, he needs an interior designer and the house will look warm. Congratulations, lakini it's not easy to build a house. Kuna huyu anaitwa Nyakio Njoki, hii amejengea watu waone, it doesn't look cozy or warm. Kuna hao wengine ambao walisema kwamba hii nyumba haikai vizuri na akaweza kupigwa mawe kwenye mitandao, ikaweza kupelekea Jalango ambaye alienda mbele na kusema I wish to have problems that Khaligraph is having, that your house is too big that they confuse it to a mall. Huyu alienda mbele na kumtetea Khaligraph kwa sababu enyewe nyumba ambayo ameijenga ni nyumba ya kifahari sana, na wale ambao wanamkejeli wanakaa nyumba ya mabati ama nyumba za komboa, hawana majumba yao ya kifahari. Na pia the former governor of Nairobi Senator Mike Sonko pia alienda mbele na kuweza kumsifia Khaligraph Jones na kusema ameonyesha mziki unalipa, vijana wakijituma na kuinvest vizuri watakuwa kama Khaligraph Jones. Alienda mbele na kumshauri Khaligraph Jones kwamba anafaa kumonetize hii nyumba yake kwa sababu ni bigi sana, anaweza kuitumia kama place pa kushutia videos ambazo zitampa hela nyingi, na pia anaweza tengeneza studio kurekodia mziki ambayo itampa mihela mingi na pia kusupport talent za wengine. Na kaenda mbele na kumwambia Khaligraph Jones asijarishwe na hizi critics ambazo anazipokea pale kwenye mitandao. Na upande mwingine Khaligraph Jones anaonekana kutokuwa bothered with these critics. Guys, what's your comments about this?